You are watching BMM TV, full of entertainment.
Nimewasamehe, nimewasamehe. Ila tatizo kuachilia, Mungu nifundishe kuachilia. Nimewasamehe, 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 nimewasamehe. Ila tatizo kuachilia, Mungu nifundishe kuachilia. Hivi ni nani daktari wa ugonjwa wa moyo nimjue? Anitibu tafadhali, huu mzigo mzito niutue.
Ile kitu aliiba za stamina akaanza
Sio huyu, ni yule mwingine. Umemaliza hapo. Ya.
Unachukua kitu.
Ni maji tu unaona hapa, kazi iendelee.
Wewe, nakupea tena nipe sabuni hiyo. Nakupea pesa nipe sabuni hiyo. Tena bwana. Leta shika. Unataka ngapi?
Hii mtoni inaitwa aje?
Pade.
Oh.
Hiyo pade. Unaenda kuonekana kwa dunia. Pia mimi nionekana. Unaenda kuonekana kwa Citizen inaonekana hii inaitwa Pade.
Oh.
Inaitwa Pade Marachi Kenya. Marachi Kenya Pade.
Hapa ni nyumbani
Hapa ni nyumbani.
kweli, ni baraka za Mungu. Wajaing'ang'ania hizi miti
Miti.
hizi zilizoa.
Hiyo haiwezi toa sababu hii inalinda maji.
Ndio kuna watu wa tamaa tu wanaona hii hii naye acha tu niangushe.
Hii haiwezi ng'oa sababu hii ndio inalinda hapa maji.
Na hapa juu ilikuwa hivi au kuliendaje ndio ikashikana hapa hivi?
Hii
Ona kama mkono. Mpenzi mtazamaji wa BMM TV, leo tuko hapo kwa boda kwenyewe, kwa mpaka kabisa between Uganda na Kenya. Lakini kuna maajabu nimeona hapa, kuna maajabu kiasi. Kuna hii miti ni mbili tofauti. Ni miti mbili tofauti. Lakini kuna vile zimeshikana, tuelewi kwa nini. Na hii mtoni inaitwa mtoni Opade. Yaani pale watu wanachota maji ya kukunywa. Maji inatumika katika hii Busia mingi inatoka hapa. Sisi ambayo tunanunua kwa maduka, tunanunua maji kwa watu ambao wanatembeza maji. So inatoka hapa. Ni maji safi. Lakini ukitazama hii mti, nataka uiangalie tu vizuri. Ni miti mbili tofauti. Lakini hizi miti zimeshikana katikati. Na je, huu mti unaitwaje kwa lugha yako? Kwa lugha ya mama tu. Na je, inaitwaje kwa Kiswahili? Utaiona tu vizuri. Waswahili kama mpo, mtuambie inaitwaje. Hii ni miti ambayo iko katika mtoni. Na hii miti imeshikana na ingine. So tujue zinaongea lugha gani. Tena hapa kuna pia huu mti na ziko mbili tofauti kwa nini kimoja. Kuna baraka za Mungu na maajabu za Mungu. Miti mbili kwa safari moja, zote zimemea sehemu moja.
Hiyo chlorine utakuta mara nyingi inaisha mapema, alafu tena kuna watoto pia wanajaribu kuiharibu. So kwa kwangu hapa kuna zuia, najaribu kukabiliana nao.
Okay. Tatizo sasa hapa ni changamoto gani ambazo mnapitia
Changamoto zile tunapitia ni wakati mwingine unakuta tukitoka, nikishatoka hapa kwa mfano jioni, hakuna mtu anakuwa hapa wa security yeyote. So unakuta wahalifu wengine wanapata advantage ya kupenetrate kuingia Kenya. Hata vitu vibaya, mtu pengine amekufa huko, hatujui ni ugonjwa gani umemuua, anapitishwa usiku. Juu sasa maaskari nao unajua sasa wengi wao wanakaa kule juu, hawawezi teremka huku jioni usiku. So hizo ndio challenges zile tunakabiliana nazo.
Kuna ambaye sasa kwamba wakazi wa ya magharibi wanakuja hapa kuweza kuangalia
Ndio nakuelezea sasa, wana take advantage jioni. Jioni sasa juu hakuna mtu, chochote kinaweza kufanyika. Juu mchana wakipita hata wa machokora tunajaribu kumwaga hizo takataka zao juu unajua wanaiba masufuria za wamama huku, wanaiba malalamishi na kuja wameiba kitu fulani. So tunashirikiana na especially OCS wa Uganda huyu Mugungu, na OCS mzuri sana, nina contact yake, huwa tunawasiliana, tunasaidiana kukiwa na jambo fulani napiga
Nikikumbuka hali iwe shwari. Nimewasamehe, nimewasamehe, ila tatizo kuachilia. Mungu nifundishe kuachilia. Nimewasamehe, nimewasamehe, ila tatizo kuachilia.
ya wale wakulima. Kila mtu anafanya kazi yake ili msaidie. So huyu mkulima anatarajia mavuno yake imsaidie, na yule mfugaji naye ile ng'ombe yake ama mbuzi pia atake imsaidie. Kwa hivyo kila mtu aangalie upande wake, usiache mbuzi yako kwa sababu ukiacha ikiharibu mahindi ya jirani na hutamsaidia, hapo ni makosa. Na wakishirikiana kwa wema, naona watakuwa na amani, lakini ikiwa wengine wataacha itakuwa shida.
Wachota maji? Je, ujumbe gani ambao
Kwa wale ambao wanachota maji, nasema tu wawe na ushirikiano mwema na wajaribu kuanzisha kikundi kile kinaweza wasaidia. Ingawa nimeanzisha hapa kidogo ya kuwasaidia side ya Kenya, lakini ingekuwa vizuri kwa sababu wanafanya pamoja, wangeanzisha kitu ambayo ikuwe registered, ambapo wanaweza chukua kitu kidogo kwa county ama national government iwa boost, isiwe tu ni kuuza tu maji throughout. Itafika wakati yenye hawawezi sukuma hizi maji, uzee unaingia. So inatakana at least mtu aone anaweza enda kwa bodaboda ama anaweza anzisha biashara ingine tofauti.
Ujumbe wako wa mwisho
Ujumbe wa mwisho ni kuambia wakaaji wa Madua hasa tuendelee kushirikiana kwa umoja na upendo, tufanye kazi pamoja na tuzingatie sheria. Kila mtu afuate sheria vile inaitakana.
sisi watu wote wajua kwamba tunataka salamu na
Salamu kama mimi kiongozi sitabagua, nitasalimu tu wakaaji wote wa Madua na wasikizaji wote
You are watching BMM TV, full of entertainment.
na radio. Asante. Karibu.